Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tena sana masaa haya ya asubuhi kwa sababu ya kutujalia na kuweza kupata nafasi nyingine ya kuweza kuwa hai siku ya leo. Wale ambao munafikiwa na sauti hii mahali popote mlipo, naomba niweze kuchukua nafasi hii niweze kuwakaribisha, na ninawakaribisha katika muda mchache ambao tutaweza kuwa pamoja nanyi kwa sababu ya kuchambua unabii wa Biblia. Unabii wa Biblia kila mmoja anatakiwa kuweza kuufahamu, kwa sababu unabii wa Biblia unatueleza mahali tumetoka na mahali tunaelekea na mahali ambapo tuko sasa, kwa sababu Mungu hataki tukae kama watu ambao wanabahatisha. Mungu anataka tuishi tukiwa na uhakika, tukiwa tunajielewa na tukiwa tunafahamu ukweli. Kwa hivyo, kabla hatujaanza mafundisho ya siku ya leo, ningetaka tuanzie na maombi. Baada ya maombi, tutakuwa ni wenye kuanza kueleza hizi picha ambazo tumekuja nazo zina maana gani na zinapatikana wapi katika Biblia. Kwa hivyo wacha tuweze kuomba alafu tuanze. Tunaomba. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa sababu ya nafasi ambayo umeweza kutujalia sisi waja wako ya kuweza kusimama na kueleza ukweli unaohusiana na maandiko matakatifu. Tunapoanza, tunakuomba uweze kuwa pamoja nasi, utulinde na utuhifadhi. Kupitia kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Sasa wapendwa, ningetaka tuweze kutumia Biblia kwa sababu ya kueleza ukweli kama ulivyo ndani ya Biblia. Ukweli kama ulivyo ndani ya Biblia. Na kile ambacho nimeweza kusema ni ya kwamba leo tunaangalia unabii wa Biblia, Bible prophecy. Hatuangalii unabii wa Dr. Wori, hapana. Hatuangalii unabii wa Muhammadi, hapana. Tunaangalia unabii wa Biblia, Bible prophecy. Bible prophecy, kila mmoja anafaa kuwa anafahamu unabii wa Biblia. Ufunuo wa Yohana 1 mstari wake ni wa 3. Ufunuo wa Yohana 1 mstari wake ni wa 3. Yoyote ambaye anasikiliza unabii wa Biblia, yoyote ambaye anausoma unabii wa Biblia, Biblia inasema amebarikiwa. Soma tusikie.
Inasema hivi,
Inasemaje?
ya kwamba heri asomaye
Heri asomaye
na wao wasikiao maneno ya unabii huu
na wale ambao wanausikiliza unabii,
na kuyashika yaliyoandikwa humo,
na kuyashika yaliyoandikwa humo,
kwa maana wakati u karibu.
Basi kwa hivyo ni jambo la lazima kila mwanadamu ambaye anaamini ya kwamba Biblia ni kitabu ambacho Mungu amekiandika kupitia manabii wake, lazima kila mmoja aweze kuchukua nafasi kuchunguza unabii ambao Mungu ametoa kupitia manabii. Sasa leo tumekuja na picha hizi. Picha mnazoona tumekuja nazo, hakuna picha yoyote ambaye sisi wenyewe tumejitengenezea. Tumesoma Biblia na tukachora ili kile ambacho Biblia inasema uweze kukiona kwa picha waziwazi. Na sasa kabla sijaingia kwenye picha hizi, ningetaka nianzie na Mathayo, kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 14 na mstari wa 15. Watu wengi leo wamedadia madhehebu, wamedadia dini bila kujua uhakika na ukweli ambao Mungu ameweka wazi kupitia vitabu vya manabii. Soma tusikie.
Inasema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwenguni
Twende.
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
Ehe.
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Biblia inasema kabla mwisho haujafika, kabla dunia haijaisha, lazima watu wa dunia kwanza wahubiriwe. Watu wa dunia lazima wahubiriwe, na mahubiri hayo yawe ni ushuhuda kwao. Ni Biblia inasema hivyo. Mstari wa 15.
Basi hapo mtakapoona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye Na afahamu.
lile limesimama, ehe, na afanyeje? Basi kwa hivyo kitu cha kwanza Yesu anasema tusome kitabu cha Danieli, na wanyama hawa ambao mnaona wakiwa wanne wanapatikana kwenye kitabu cha Danieli. Nataka nisome kitabu cha Danieli tuone wanyama hawa wanne pamoja na sanamu hii. Hii sanamu inapatikana katika Danieli 2 na wanyama hawa wanapatikana katika Danieli 7. Kwa hivyo nitaweza kutumia Danieli 2 na Danieli 7, alafu baadaye nitaingia Ufunuo 13, alafu nitamalizia Ufunuo 17, alafu nifunganye vilago niondoke. Wale ambao watabahatika kusikiliza, ningeomba ujumbe huu msije mkaunyamazia, kwa sababu ni ujumbe pekee ambao hauna wajumbe wa kupeleka, kwa sababu wajumbe wa leo wameanzisha ujumbe wao, kwa sababu Mungu amepeana tu jumbe tatu, three message. Ukiona hawa malaika watatu ambao nimewaweka hapa, hawa malaika watatu hawa ambao nimewaweka hapa, hawa ndio wanabeba ujumbe ambao kila mjumbe anatakikana awe na jumbe hizi tatu, na hawezi kuhubiri jumbe hizi tatu bila kueleza wanyama hawa, kwa sababu ujumbe wako hauwezi ukaeleweka. Mungu anazungumza na watu kwa njia ya mifano, na wanyama hawa wamebeba ujumbe ambao kila mwanadamu anahitajika aweze kufahamu. Kanyari hana ujumbe huu, Ng'ang'a hana ujumbe huu, Ezekieli hana, Muhamadi hana, hata Dr. Wuri hana. Kile ambacho wanafanya, wametengeneza jumbe zao na wakapata wafuasi wengi, lakini hakuna hata mtu mmoja watakayeweza kuokoa aingie mbinguni, haitawezekana. Kwa hivyo jumbe hizi naomba usikilize kwa makini, alafu baada ya kusikiliza kwa makini, ukielewa wapelekee wengine nao. Msomaji, naomba unisaidie Ufunuo 14 mstari wa 6 na mstari wa 7 na mstari wa 8 na mstari wa 9.
Naam.
Fikiriria, sikiliza wewe ambaye uko makini. Tunasoma aya 4, ni aya 4 ama 3, 6, 7, 8 na 9. Ni aya 4 katika Ufunuo 14. Msomaji, nataka usome kwa makini sana. Soma tusikie.
Kisha mwingine akiruka katikati ya mbingu,
Yule aliyeona malaika akiruka katikati ya mbingu ni Yohana, mwanafunzi wa Yesu, kwa sababu kitabu cha Ufunuo wa Yohana ameandika yeye. Kwa hivyo yule aliyemuonyesha ni Yesu. Yesu anamuonyesha nini? Malaika akiruka katikati ya mbingu,
Mwenye Injili
mwenye injili ya milele.
Awahubiri hao wakaao juu ya nchi.
Unaona, malaika anaonekana akihubiri akiwa na injili ya milele. Swali kabla hatujaendelea, kuna wakati ambao hapa Nakuru mtaona malaika ako hapa juu akiwa na microphone ama akiwahubiria? Haitawezekana. Kile ambacho kinasababisha ni kwambia haitawezekana ni kwa sababu malaika wanawakilisha watu ambao Mungu amewachagua akawapa ujumbe. Hao ndio wanawakilishwa na malaika. Kwa hivyo malaika anaonekana akiruka katikati ya mbingu akiwa na injili ya milele. Twende. Anafanyaje?
Na kulia kwa sauti kuu,
Akiwa na injili ya milele.
Awahubiri hao wakaao juu ya nchi,
Anawahubiria hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa, na kabila, Twende.
na kila taifa, na kila kabila, na lugha, na jamaa.
Ehe.
Akasema kwa sauti kuu,
Akasema kwa sauti kuu,
mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa ya hukumu yake imekuja.
Kwa nini? Ehe. Twende.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
Twende. Na nini? Twende. Yule ambaye anasikiliza kwa makini, yule ambaye anasikiliza kwa makini, malaika huyo wa kwanza anahubiri akiwaambia watu wamrudie Mungu wa kweli, wamwabudu yeye. Hiyo ndio message ya kwanza. Message ya pili, soma Ufunuo 14:8.
Akasema, kisha malaika wa pili akafuata akasema,
Malaika wa pili akafuata akisema,
umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio ulionywesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake.
Ehe, nini? Kwa hivyo malaika wa kwanza, kama umesikiliza kwa makini, anawaambia watu wamsujudie yeye aliyeumba. Malaika wa pili anasema watu wa Mungu watoke Babeli, maana Babeli imeanguka, na Babeli hiyo ni mji mkubwa ambao umewanywesha mataifa mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake. Malaika watatu,
Na malaika mwingine watatu akafuata akasema
malaika watatu ndiye wa mwisho, anafuata anasemaje?
kwa sauti kuu, mtu awaye yote
Twende. Mtu awaye yoyote
akimsujudu huyo mnyama
akimsujudia huyo mnyama na kusujudia sanamu yake,
na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake
ehe,
au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake,
ndiyo, atafanyaje? Ndiyo,
na ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, pasipo kuchanganywa na maji.
na nini? Sikiliza kidogo, ingawa msomaji anasoma kama anakatakata. Nataka usikilize kitu hapa. Sababu ya sisi kuja na picha hii, picha hii tumekuja nayo kwa makusudi, si hata ya kwamba tumekuja tu nayo hivi hivi, tumekuja nayo kwa makusudi. Mungu anasema ujumbe wa kwanza, watu wamrudie Mungu wa kweli. Ujumbe wa pili, watu watoke Babeli. Ujumbe wa tatu, watu waondoke kwa ibada ya mnyama na sanamu yake na wasipokee chapa yake. Sasa swali, katika makanisa yote iko Nakuru, makanisa yote unasikiaga yanahubiri kwa TV, ninaomba uniambie ni kanisa gani imewaambia watu watoke kwa ibada ya mnyama? Kwa sababu huyu mnyama, unaona huyu, nitakuonyesha mahali anatoka huyu. Huyu ndiye anafanya watu wamwabudu shetani huyu, na anawafanya watu wamwabudu shetani kwa sababu shetani ndiye amemweka. Sikiliza kwa makini. Biblia inasema watu wasimwabudu mnyama na sanamu yake na wasipokee chapa yake. Mungu amesema hivyo. Alafu Mungu anasema watu watoke Babeli.
Alafu Mungu anasema watu wamrudie Mungu wa kweli. Umeelewa nini? Ukiwa mtu ambaye ni mwerevu kabisa, nataka nikupe rahisi kuelewa. Mnyama amewapeleka watu Babeli na akawatoa watu kwa Mungu wa kweli. Kwa hivyo leo wajumbe ambao Mungu amewatuma, amewapa ujumbe tu, mrudilieni Mungu wa kweli, tokeni Babeli, wacheni ibada ya mnyama. Sasa sikia, nisaidie Ufunuo 13 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili. Soma usikie. Hapa hakuna kitu nitasema yangu, tunahakikisha tunasoma imeandikwa hivyo, tusiongeze. Kila mtu anyamaze, Biblia peke yake iongee. Soma tusikie.
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari,
Unaona, Yohana anasema aliona mnyama akitoka bahari. Ehe,
mwenye pembe 10
huyo mnyama ana pembe 10
na vichwa 7,
na ako na vichwa 7.
na juu ya pembe zake ana vilemba 10.
Safi.
Na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Safi.
Na yule mnyama niliyemuona,
Yule mnyama niliyemuona
alikuwa mfano wa chui.
Naomba utumie microphone moja, wachana na moja hizi. Hizi dogo dogo wachana, tumia hiyo. Ehe.
Inasema, Na yule mnyama niliyemuona,
Inasemaje? Yule mnyama niliyemuona
alikuwa mfano wa chui,
alikuwa mfano wa chui,
na miguu yake ilikuwa kama ya miguu ya dubu.
Unaona, hii ni Biblia tunasoma, si gazeti. Usifikiri nasoma gazeti, nasoma Biblia. Biblia inasema Yohana mwanafunzi wa Yesu alionyeshwa mnyama akitoka baharini, na mnyama huyo alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu. Alafu
kinywa chake kama kinywa cha simba.
Alikuwa na kinywa kama cha simba.
Yule joka, akampa nguvu zake,
Yule joka akampa nguvu zake,
na kiti chake cha enzi,
na akampa nguvu zake za enzi, kiti chake cha enzi
na uwezo mwingi.
Sasa shika hii, mnyama huyu ana uwezo na nguvu nyingi na amekalia kiti cha enzi cha joka. Sasa swali, joka ni nani? Na mnyama ni nani? Na bahari ni nini? Kwa sababu tumeambiwa mnyama anatoka baharini, lakini amekalia kiti cha enzi cha joka, ana uwezo na nguvu nyingi za joka. Kwa hivyo usipojua hii, hata uende kabisa gani, una bahati. Na shetani sasa amewafanya watu wasijue hii, lakini wajae kwa makanisa. Watu wamejaa kwa makanisa, lakini hawajui huyu. Hata kama unaenda kwa Wakorino, hata kama unaenda SDA, hata kama unaenda kanisa yoyote ya Jumapili na haujui mnyama huyu na haujamuepuka, na kuhakikishia lazima jehanamu utaenda. Na sio mimi nasema, msomaji rudia Ufunuo 14:9. Biblia iseme ya kwamba hakuna mtu ambaye ako chini ya mnyama huyu ambaye hataenda jehanamu. Kwa hivyo sikia, nataka unielewe. Wajumbe, sikia, ndio naona hapa kuna malaika watatu hawa. Hawa malaika watatu hawa wanawakilisha ujumbe watu wanafaa kupewa duniani kwa sasa. Ukisikia mtu ana ujumbe ambao sio huu, hajatumwa na Mungu. Kwa hivyo hata kama mtu ana kanisa kubwa, iko na watu wengi kiasi gani, lakini hawaambii watu jumbe hizi tatu, hajatumwa na Mungu. Elewa hiyo. Kwa sababu gani?
Haya, sasa unajua neno la Mungu huwa halilazimishwi. Neno la Mungu linajipeleka, ndugu zangu. Sasa watu ambaye wako hapa Railway wamesema wana mkutano ambao spika zetu zinawapigia kelele, na kwa sababu hatuwezi kulazimisha, kwa sababu tuko sehemu yao. Sasa sisi tutamaliza, tufunganye vitu vyetu, tuende. Kama ni ukweli basi hiyo unaachia Mungu hayo. Hayo unayaachia Mungu. Kwa hivyo tutaomba alafu tumalize ndio tuweze kuondoka. Tuache wao na kazi yao, maana pengine mahubiri yamekuwa ni kelele kwao. Tuombe. Tuombe, tuombe. Kama una magoti yako piga tu magoti tu. Siogope kupiga magoti, unampigia Mungu. Tunaomba. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa sababu ya nafasi ambayo tumeweza kuipata. Tumeweza kuhubiri neno lako kwa muda huo mchache. Hakuna neno lako ambalo linatoka linarudi bure. Linazaa matunda na linaokoa mioyo. Unasema mahali ambapo mnapoenda mkose kukubalika, mnaweza kwenda mahali pengine. Kwa hivyo sisi tutaweza kuondoka hapa na tutaweza kuelekea mahali pengine ambapo hatutaweza kuzuiliwa. Kama kwa kweli tumeweza kupiga kelele kwa ajili ya kuhubiri neno lako, tunaomba utuwie radhi. Lakini kama haikukuwa kelele Bwana, tunaomba maamuzi yawe ya kwako, kwa sababu neno ni lako, sisi tulikuwa ni watumishi tu. Kwa hivyo wewe ambaye unaye hukumu kwa haki, tunakuachia nafasi hiyo. Jina lako liweze kutukuzwa kwa sababu ya wale ambao wameweza kufuata na wakaweza kusikiliza. Wale ambaye wana kiu na neno lako Bwana, uweze kutumia njia zako nyingi ambazo zitaweza kuwafikishia ukweli wako. Wabariki na uwalinde, na tumeacha baraka zako kwa sababu midomo yetu huwa hailaani. Midomo yetu tu ni ya baraka peke yake. Jina lako liweze kutukuzwa, kwa jina la Yesu tumeomba. Amina. Haya, Mungu awabariki, tuonane. Haya, kwa sababu masaa ishaenda, masaa ya saa 10 ndio tutakuwa huko chini kwenye soko ya Kaptembwa, hapo kwenye soko. Lakini kesho masaa kama haya tutakuwa kwenye stage hii hapa nyuma, kuna stage iko hapo Crossroad hapo. Kwa hivyo kesho tutakuwa hapo. Asanteni na karibuni kesho.